Hii mizozano huwa wanasema kwamba wakati mwingine ni za ndoa, wa kifamilia mwenzangu, inategemea wewe uko upande gani. Na listen to this. Kuna mume hapa amezua rabsha alipoulizwa anakopeleka pesa za joint account na mke wake. Imekuwa ni vita imegeuka ndani ya nyumba, wanaweka pesa kwenye bank account moja, ikapatikana kama yeye kama one of the signatories. I don't know how he did that, but apparently pesa zinapotea, pesa zinapotea bila mke kujua zee matumizi ya hii pesa inaenda wapi. So mke aliuliza na akauliza na akauliza, ikawa sasa hapa nyumbani sasa hakukaliki. Aliambiwa baba nani, si tulisikizana ndio hii pesa utumie, lazima we have to discuss. Now you're using money, I don't know, unapeleka accountability, nielezee pesa inaenda wapi, eh? Bwana mpaka anasema kwamba I'm going to move out of this house, nitakuacha na hizo pesa zako.
Ni wakati wa.
Oh my goodness, pesa account ni yenyu nyinyi wawili. Nyinyi ndio mnafaa mkae chini muamue kwamba raundi tunanunua kashamba pale Kamulu. Hii shamba ni 1 million, let's buy. Mke anatia sahihi, mume anatia sahihi. Raundi tunataka ku upgrade gari. Tunataka kulipa school fees the whole year ya watoto. Mnatoa pesa mnaweka sahihi hivi. Nataka kusafiri kwenda Dubai kununua nguo za kuuza, naweka sahihi hivyo hivyo. Lakini mume amekuwa akitoa pesa ile, sasa ameambiwa kwamba aonyeshe accountability. My friend, imegeuka vita nyumbani, hakukalili sasa, hakukaliki katika hiyo nyumba, msikilizaji. I don't know, wewe maoni yako unasemaje msikilizaji? Sema nami kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Piga simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Jamani, unasemaje?